Mbele ni kwamba serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Maji imezindua mradi wa maji katika eneo la Kenol lililoko kaunti ya Murang'a na kupiga jeki usambazaji wa maji kaunti hiyo. Mradi huo umegharimu shilingi milioni 1.2. Andrew Okero anaarifu.
Maji ni uhai kwa kila mmoja anayetamani na baadaye kunywa kuishi. Ugatuzi ulipozinduliwa nchini, kumekuwa na hamasisho katika miji mbalimbali, hili likichangiwa na rasilimali kwenye kaunti, hali ambayo imepiga jeki biashara na miundo msingi nchini. Katika kaunti ya Murang'a, takribani kilomita 86 kutoka jiji kuu la Nairobi, tunafunga safari ili kushuhudia maendeleo ya mji huu. Kwa miaka 7 sasa chini ya ugatuzi, mji huu umeinuka mno kwa miundo msingi sawa na idadi ya watu. Mchakato huu aidha haujasaswa na changamoto si haba katika harakati ya mfumo wa maji taka kama vile uhaba wa mabomba ya maji, mtandao hafifu na hata barabara duni.
Pipes are being destroyed by the contractors who are on the ground. Then it is taking too long for them to reinstate the services.
The only thing that will affect our flow is when people interfere with the forest, but the tunnel itself will not affect our flow.
Ni kutokana na masaibu haya ambapo serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Maji na Usafi wa Mazingira inanuia kujenga mradi wa mfumo maji taka na kuweka mabomba ya maji utakaogharimu kima cha shilingi bilioni 1.2 kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Mary Nyaga, akisema kwamba mabomba hayo ya maji yatawekwa kilomita 50 kutoka mji wa Kenol. Wakati huo huo, mazungumzo kuhusu ardhi yanaendelea kati ya shirika la Del Monte, serikali ya kitaifa, wasambazaji maji miongoni mwa washikadau wengine.
So we are doing a sewerage and we have a land that we are negotiating with Del Monte to ensure that we get the land to do the sewerage.
So how old is this intake?
Shirika hili linateka maji hayo kutoka msitu wa Gatare eneo la Kigumo umbali wa kilomita 7, na kulingana nao angalau kila siku hufanikisha lita 8,000 za maji. Vincent Chalo, meneja mkuu katika kampuni ya usambazaji maji, anahoji kwamba utekelezaji huo unafanywa katika kutathmini viwango vya maji yanayovuja.
The two lines both combined, they do produce around 12, that is 800 actual, 8,000 cubic meters per day.
Aidha, meneja huyo anasisitiza kwamba uhitaji wa maji eneo hilo ni wa hali ya juu kufuatia idadi ya watu inayokuwa kwa kasi mno.
That we have another parallel line from the intake to the sedimentation tank which has already been constructed.
Na je, kuna changamoto wakati wanatekeleza majukumu yao ya kusambaza maji na kuweka msingi wake?
We have many people connecting illegally and you find that they are taking a lot of water which is not being counted for, raising our levels of non-revenue water.
Daniel Ndirangu, mmoja wa maafisa, anasema kwa kuwa mimea ya maji yote inapatikana msituni, kemikali chache tu hutumika katika kuboresha usafi wa maji, ikikumbuka kwamba hakuna shughuli za watu zinazoendelezwa humo.
We really use so little chemicals to treat this water to meet the required water quality standards.
Andrew Okero, Switch TV.